Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama, thumma as-salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammad khatami rusuli rabbih wa alihi wa sahbihi jami'a, amma ba'du. Ndugu mtazamaji, baada ya himdi na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea katika tafsiri ya ndoto na katika kipengele ambacho tunaendelea nacho, mayituna bilfi'li, ni wale walokufa kwa vitendo, au mayituna fil hulumi, au ni wale walokufa katika ndoto. Mayituna bilfi'li, walokufa kwa vitendo, ni wale watu ambao wameondoka katika ulimwengu huu wa dunia, yani roho zao zimeachana na viwiliwili vyao. Ndoto kama hizi zinachukuliwa, zinaingizwa katika mizani na kupewa tafsiri. Lakini tunaposema mayituna fil hulumi faqat, hum ashkhasun matu fil hulumi walakinnahum ahya'u fil haqiqa, ni wale watu ambao wamekufa kwenye ndoto, lakini muotaji anaposhtuka kutoka usingizini anawakuta wapo hai. Pia ndoto hizi huwa zinachukuliwa na kuingizwa katika mizani na kupatiwa tafsiri. Ndoto ya kwanza tunayoanza nayo siku ya leo, man raa annahu dakhala ma'al mayyit daran majhula, ni mtu amelala kisha ameota anaingia au ameingia kwenye nyumba isiyojulikana na mtu aliyekufa siku nyingi. Yani una jamaa yako kafa siku nyingi, iwe ni baba yako, mama yako, kaka yako au rafiki yako au mtu mwingine yoyote kafa siku nyingi. Wewe umelala unamuota huyo ndugu yako au jamaa yako au rafiki yako, unaingia naye kwenye nyumba, lakini ni nyumba isiyojulikana. Maana kuna kuota unaingia kwenye nyumba inayojulikana, lakini ni nyumba isiyojulikana. Yadullu ala almaut, ndoto hiyo inajulisha juu ya kifo cha yule aliyeota. Wayulhaqu bidhalika almayiti, na kweli baada ya kufa atakwenda kukutana na yule maiti aliyemuota, anaingia naye kwenye nyumba isiyojulikana. Narudia tena kusema, famina sihri ma yaktul, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa huwa unasababisha kifo. Sio kila kifo ni kwa amri ya Allah, kuna vifo vingine vya kutengeneza, japokuwa mchawi hakuna atakalolifanya na akafanikiwa ila kwa idhini ya Mungu, lakini pia patakuwa pana mkono wa mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, wachawi hawawezi kumdhuru yoyote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mungu akitaka, wachawi huwa wanapitisha yao. Kwa hiyo famina sihri ma yaqtul, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unasababisha kifo. Kwa hiyo umeota umeingia kwenye nyumba isiyojulikana na mtu aliyekufa, ndoto hiyo inajulisha kwamba siku zako za kufa zimekaribia, utakufa na utakwenda kukutana na yule uliyemuota. Ndoto ya pili kwa siku ya leo, maraa mayitan mata mautan jadida, ni wewe umelala kisha inakuijia ndoto unamuota mtu aliyekufa siku nyingi, amekuwa hai, labda huenda anaumwa tena kwa mara nyingine na amekufa tena kwa mara nyingine. Fahuwa mautu insanun akhar, ndoto hiyo inabashiri kifo cha mtu mwingine, min ahli baitika au usratika, miongoni mwa watu wa nyumbani kwako au mmoja miongoni mwa watu wa familia yako. Kwa hiyo kumuota mtu aliyokufa siku nyingi kawa hai kisha amekufa tena kwa mara nyingine, ndoto hiyo sio nzuri, inabashiri kwamba mtaondokewa na mtu katika familia yenu. Na tunarudi tena kusema yawezekana ikawa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawezekana ikawa ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini haiziwiliki pia kuweko mkono wa mtu, kwa sababu miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa huwa unasababisha kifo. Almuhimu, Muislamu anatakiwa kuamini mchawi hawezi kufanyikisha lake ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa ndoto zote hizi tunazoziota, tunachotakiwa ni kumtegemea Allah Tabaraka wa Taala. Tunamtegemea vipi? Ni kwa dua tu, kwa sababu dua ndio silaha.
Tuombe zile dua za dafuul balai wal afati, za kuondoa mabalaa, kuondoa maafa. Tunaendelea na ndoto nyingine. Maraa kaanna benatahu matat, ni mtu amelala ikamwijia ndoto kamuotea mtoto wake wa kike amekufa. Wengi wanaota ndoto kama hizi, mtu kalala anamuotea binti yake amekufa. Aisa min alfaraji, mtu huyo amekata tamaa kutokana na faraja. Yani kama kuna faraja alikuwa anaitegemea kwenye maisha yake, au labda kuna faraja alikuwa anaitegemea kwenye afya yake, basi anatakiwa akate tamaa, hiyo faraja haitomwijia madhali tu amelala akaota mtoto wake wa kike amekufa. Lakini kinyume chake, unapomuota mtoto wako wa kiume kafa, utaokoka kutokana na adui, utaokolewa kutokana na adui. Kwa hiyo ni kinyume kabisa, na ndio maana tunasema kuna zile taawilu ru'ya bidhidiha, zile ndoto zinazotafsirika kinyume. Tazama, unamuota binti yako wa kike amekufa, wewe utakata tamaa na kupata faraja kwenye maisha. Ukimuota mtoto wako wa kiume amefariki, ina maana wewe unaokolewa kutokana na adui. Hii ndio tafsiri ya ndoto za kuota ima binti yako au kumuota mtoto wako wa kiume. Lakini tunaambiwa man raa almutazawiju annahu mata, ni mtu mwenye mke amelala anaota amekufa, lakini ikawa hakufanyiwa yale mambo manne anayotaka kufanyiwa maiti. Ni mtu mwenye mke kalala kaota amekufa. Dalilu ala talaq, hiyo ni dalili mtu huyo atampa talaka mke wake. Lianna bilmauti taqa'u alfaraka, kwa sababu faraka huwa inatokea kwa kifo cha mmoja katika wanandoa wawili, na ndio maana unaona mke akifiwa atakaeda. Kwa hiyo kwa sababu ya kifo huwa faraka inatokea. Kwa hiyo wewe unaye mke umeota umekufa, jua kwamba huenda ukampa talaka mkeo. Wakadhalika ru'ya ahadi sharikain, na vile vile mmoja katika washirika wawili anapoota mshirika mwenzie amekufa au akajiotea yeye mwenyewe amekufa, dalilu ala firaqi sharikihi, hiyo ni dalili inayoonyesha atafarakana na mshirika mwenzie katika biashara au katika kazi au katika jambo lolote miongoni mwa mambo ya kidunia. Na faraka ni faraka tu, yawezekana ikawa ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati mwingine pia huwa kuna sihiri, yani uchawi unaoleta faraka. Ni uchawi ambao umetajwa ndani ya Qur'ani, sihru tafriqi, uchawi unaomtenganisha mke na mume, uchawi unaweza kumtenganisha mshirika na mshirika mwenzie, ndugu na ndugu yake. Almuhimu ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapopata ndoto kama hizi, kumuomba atuondoshe mabalaa pamoja na maafa. Kwa hiyo wewe unaye mke umeota umekufa, jua kwamba unaweza ukampa talaka mkeo, lakini kwa sababu inaweza ikawa ni kadari, lakini vile vile inaweza ikawa ni uchawi. Lakini wewe una mshirika mwenzio ambaye mnafanya naye biashara au mna mashirika, mna makampuni, umeota kafa yeye au umekufa wewe, huenda mkafarakana katika ushirika wenu huo. Almuhimu, usidharau ndoto. Kila ndoto unayoiota jitahidi sana kuwaendea mashehe au wataalamu wenye kujua kutafsiri ndoto wakutafsirie, lakini mwisho kabisa wakupe ushauri nini cha kufanya. Kama ni ndoto mbaya uweze kuyaepuka hayo mabaya, wakupe ushauri kama ni ndoto nzuri ufanye nini ili uweze kuyaendea hayo mazuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya hizi ndoto tunazozitolea tafsiri atuwafikishe tuweze kupatia, kwani yeye ndiye almuwaffiqu lisawabi walhadi ila sabili rashadi. Tukutane tena kipindi kingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.